Mambo vipi mtazamaji wa Malenga Wetu TV, leo nipo hapa gerezani ku experience our old is gold, cha kale ni dhahabu, treni yetu hii ya zamani kutoka hapa gerezani kuelekea Gongo la Mboto. Hivyo ungana nami mpaka mwisho. Jina langu naitwa Navigator Chinduli, nitakuletea treni hii maarufu kama treni ya Mwakyembe kuanzia hapa gerezani mpaka Gongo la Mboto. Yeah. Yes, nitakuwa ndani ya treni ya zamani, ordinary train, kutokea hapa gerezani kuelekea Gongo la Mboto. Nia yangu ni kuweza kuexperience chungu tamu ya treni ya zamani kabla sijapanda ile treni ya kisasa SGR ambayo inapita kule juu kama tunavyoona. Yeah. Kwa hiyo nahitaji kwanza kuonja ladha ya treni ya zamani. Kwa hiyo nimeanza na hii ya Mwakyembe kuanzia hapa gerezani kuelekea Gongo la Mboto. Kwa hiyo ungana nami mpaka mwisho. Jina langu naitwa Navigator Chinduli na nitakuletea safari hii bila chenga kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah. Ikiwa bado tunasubiria muda wa kutoka. Yeah. Channel iliyokuwepo ni hii hapa. Ni ndefu. Wewe nikuonyeshe kwa ndani. Hii unaiona hapa ni treni ya kawaida ambayo inaelekea mikoa ya bara, Kigoma na maeneo mengine. Hapa leo imerest kidogo, imepumzika. Ama kweli ya kale ni dhahabu, na huu ndio muonekano wa ndani wa treni ya zamani kabla ya ujio wa SGR. Watu walikuwa wakisafiri na treni hii, na kiukweli tulikuwa tukijivunia treni yetu si haba. Kwa miaka hiyo ya nyuma ilikuwa ni treni nzuri, na sasa hivi imebadilishwa matumizi kidogo, haiendi masafa ya mbali, haiendi Kigoma wala Morogoro wala Mwanza wala Dodoma wala Mbeya. Sasa hivi ni treni ambayo inafanya kama daladala na imebatizwa jina na kuitwa treni ya Mwakyembe kwa sababu yeye ndo alikuja na ili wazo la kufanya treni ziwe daladala, treni ambazo zinaonekana kushindwa kuhimili masafa marefu, basi ziwe daladala ziende Kitunda, Pugu na Ubungo. Na huu ndio muonekano wa ndani. Muonekano wa ndani, baadhi ya mabehewa yana feni, kuna sehemu za kuchajia simu. Na hii ndiyo tiketi ya treni, ni shilingi 600 nauli kutoka gerezani mpaka Pugu. Ni bei rahisi sana ukilinganisha na daladala za kawaida kwa kweli. Kwa kweli ni jambo zuri sana sana sana. Nawe siku moja moja unaweza ukafanya ziara ya kutoka hapo ulipo, ukifika gerezani panda treni, unaweza kwenda Ubungo ama ukaenda Pugu. Nauli ni 600 tu. Kwa hiyo kwenda na kurudi ni shilingi 1200. Utakuwa umefanya utalii wa ndani wa maana sana. Karibuni sana sana. Mdogo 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 tukaanza safari, tunaiacha gerezani hiyo kama unavyoona. Of course ni mara yangu ya kwanza kabisa ku experience kupanda treni. Nishapanda meli, nishapanda basi, lakini treni ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza. Mdogo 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 mdogo. Na hii ni ordinary train, ni treni ile ya zamani.
Yes. Inapendeza kwa kweli. Ya, hapo ni Buguruni kama unavyoona ni Buguruni hiyo, Buguruni Bakhresa. Ya, hatari sana. Ya, ile ni reli ya Ubungo ile pale. Ya, Buguruni hiyo. Vingunguti hiyo, Vingunguti. Ya, Vingunguti. As you can see, hapo ni Vingunguti. Mdogo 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 tunaiacha Vingunguti, mdogo mdogo. Ya, mdogo mdogo tunaiacha Vingunguti. Kiukweli ni experience ambayo sikuwahi kuitegemea kwa sababu sijawahi kupanda hii treni, lakini kwa leo naona ni utalii tosha kwangu. Yeah. Kwa hiyo tumeanza na hii ya Mwakyembe. Disemba 1 inshallah tutaingia katika ile ya SGR yenyewe. Baba lao. Leo enjoy na hii ya Mwakyembe. Daladala hiyo. Hatari.
Yes, alafu nauli yake ni 600 tu. Nilisahau kukuambia nauli yake ni 600. Yani ni experience fulani hivi ambayo kwa sisi ambao tumetoka mikoa ya kusini hatutakiwi kuiacha. Experience ambayo kwetu hamna ya mambo. Kwa hivyo, lakini hata kama uko mikoa ambayo ipo, ni utalii fulani wa ndani ambao hautakiwi kuuacha kabisa. Basi tuendelee kuenjoy mema ya nchi na usisahau kusubscribe kwa sababu Desemba 1 nitakuwa ndani ya SGR kuelekea Dodoma, I think au Morogoro. I will inform you, nitawaambia nitaenda wapi, lakini kama ilivyo kawaida yetu sisi manavigeta wasafiri, nitakuwa sehemu moja wapo, kama sio Dodoma basi ni Morogoro. Yeah. Hapa ni Karakata, kata ya Karakata kama unapajua basi ndio hapa. Taratibu taratibu tunaitafuta PUGU, Gongo la Mboto na maeneo mengine.
In audio. In audio. In audio. In audio. In audio.
Gongo la Mboto. Yes, Gongo la Mboto. Taratibu tunaiacha Gongo la Mboto, tunaelekea PUGU Kajiungeni. PUGU stesheni. Yes. Endelea kuenjoy. Amsha channel. Ameshuka. Hatimaye PUGU hiyo hapo, kama unaona mbele kule treni ya SGR unaiona. PUGU hiyo hapo, PUGU station ndio hiyo. Kwa mbali utaiona SGR ile pale.
Hiyo ndo PUGU stesheni. Hapo ndo PUGU stesheni. The finally tukafika PUGU. Kiukweli ilikuwa ni safari nzuri sana iliyojaa furaha na experience mpya kwangu, kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kupanda treni na alhamdulillah nimefika PUGU. Tukutane Disemba 1 katika SGR kuelekea Morogoro au Dodoma, nitawaambia. Let's go. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Naitwa Navigator Chinduli.